For the public consumption. Gentleman is here.
Siku jana ilikuwa ni mbaya kwa mashabiki wa muziki wa dance huko Jamaica baada ya msanii wao pendwa VybzKartel na washtakiwa wenzake wawili kukataliwa dhamana ya kuachiwa na kurudishwa gerezani baada ya Judge Andrew Thomas wa mahakama ya rufaa huko Jamaica kupinga ombi la mawakili wa washtakiwa hawa watatu Alhamisi wiki hii. Hii inamaanisha kwamba licha ya kurudishwa gerezani bado wataendelea kutumikia vifungo vyao vya maisha. VybzKartel jina lake halisi ni Adidja Palmer, Shawn Storm na Andrew St. John. Jaji huyu alieleza hali yao ya sasa kwa kizuizini haivunji katiba mbele ya umati wa watu waliofika katika mahakama hiyo iliyo Kingston, Jamaica, na kusema kuwa kwa kuzingatia kuwa rufaa yao bado haijaamriwa, wanapaswa kukaa jela mpaka pale rufaa yao itakapoamriwa. Hii ni hadi hukumu ya kuachia huru itolewe au uamuzi wa kuirudia kesi upya ifanyike, alisema Judge Thomas. Uamuzi huo unakuja baada ya mvutano mkali wa kisheria katika mahakama kutambua kama ni kweli VybzKartel na wenzake wawili wanashikiliwa kinyume cha sheria na serikali. Mmoja wa mawakili upande wa genge la VybzKartel aitwaye Isaac Buchanan alitoa hoja zake na kudai kuwa watoto hao wanapaswa kuendelea kushikiliwa ikiwa tu kesi yao bado inaendelea. Wakati huo huo, mawakili wa serikali walidai kuwa kufutwa kwa hukumu na baraza la Uingereza mwezi Machi mwaka 2024 haikumaanisha wafungwa wanapaswa kuachiliwa huru na badala yake kuliwafanya tu wabaki kuwa washtakiwa wanaoandamwa na kesi ya mauaji. Mawakili wa utetezi waliwasilisha maombi mnamo mwezi huu tarehe 13 wakitaka wateja wao waachiwe, wakidai hakukuwa na agizo toka mahakama ya juu la kuendelea kuwashikilia, hivyo wanapaswa kuachiwa. Ombi ambalo walitaka judge atoe amri ya kuwaleta wafungwa hao mahakamani ili mahakama iweze kuamua kama wanapaswa kuachiliwa huru ama kupewa dhamana. Hiyo ni SnS Management.
Get in the know, come on and get